Taifa la Kenya linajivunia makabila yasiyopungua 42, mengi yakiwa na mila na desturi za kuvutia. Lakini maendeleo ya mitindo ya kisasa huenda akatokomeza tamaduni hizi, hata zile ambazo zinafaa kuhifadhiwa. Katika sherehe ya kitaifa ya kitamaduni inaendelea hapa Mombasa, mwanahabari wetu Winnie Wandera anatuchambulia baadhi ya vitendo vya tamaduni za Wagiriama ambao ndio wengi zaidi katika eneo la Pwani.
Ambale Mahasidi mangalale Wachangoma itambae Mahasidi washangae. I say move, move, move your body like this.
Ni mwanamuziki anayejulikana kama Ali B katika wimbo wake wa Move Your Body Like This. Usichanganyikiwe, japo wimbo una jina la King'eng'e, anaimba kwa Kigiriama, lugha ya mamake. Onyesho ni mojawapo ya njia ambayo jamii ya Kigiriama inatumia kuhifadhi tamaduni zao.
Nataka mila zetu ziendelezwe vile zinavyotakikana. Maanake mila za watu wengine bado wanaendelea, lakini za Kigiriama zimeachwa.
Tawakal Maidha anaamini kuwa kupitia sherehe hii wao wamepata fursa ya kuikumbusha jamii haswa ya Pwani kuhusu utamaduni huo ambao kuna hofu unasauliwa. Mzee Mbandi Chaka ananikaribisha kwenye kibanda hiki ambacho kinaipa kivuli sehemu ndogo ya ardhi hii iliyotengwa kama ardhi takatifu ya mashujaa wa zamani wa kabila ya Kigiriama.
Mukauma murihe kumala kuvugula na mavugule.
Ni mavugule.
Haya, ikara ninwi. Kulingana na utaratibu wa Kimijikenda, hapa kuna wenzetu ambao waliaga dunia kitambo, ambao ni mashujaa ambao tunawaamini. Sasa kama huyu marehemu Ronald Ngala, huyu ni mzee wa Kimijikenda aliyekuwa anapenda maendeleo sana. Maana ya hizi ni kwamba wale waliofariki kuna mama Mekatilili na mama Menza na mama Mepoho ambaye huyu alididimia pale Kaloleni zamani hizo. Na hule mama Mepoho alikuwa akitarajia katika ndoto zake, alikuwa akiota kwamba kutakuja kutokea kitu kikipita na juu na kina mungurumo, na kweli ikatokea ambapo ilikuwa ni ndege. Haya, mama Mekatilili naye akasema kwamba kuna vitu vitakuwa vikipita kwenye bahari, na kweli sasa hivi vimeanza kutembea baharini, ni meli. Marehemu Maita alikuwa akipenda sana hili tembo la mnazi ama Kimijikenda. Kuna hawa vijana nilikuwa nimewakalisha hapa, kukiwa na matatizo ya Kimijikenda, wale vijana huwa wanasumbuliwa na hivi vijiti. Ni vijiti lakini ni watu hao, tunaziita koma. Tunakuja hapa na tembo letu la mnazi, tunawahasa, tunawatemea mate kwenye moyo, wanaenda kutafuta vibarua, basi vibarua huwa wanapata. Hiyo ni mila ya Kimijikenda.
Akili nyingi huondoa maarifa, ndivyo alivyonisimulia mzee huyu akinieleza jinsi maadili ya wanawake kwa wanaume katika jamii ya leo hayafuati sheria za kitamaduni bali yamedororeshwa na mitindo ya kisasa ama inavyojulikana na wengi, kuchanuka.
Vazi hili lina maana kikwetu zamani, ukija mahali patakatifu huwa huvai suruale. Unatakikana uvae nguo ya kinyumbani, usiwe hata na costume pia. Uvae tu hiyo nguo, ujifunge vizuri na huna shati. Ndio malalamiko yako ukienda kuzungumza mahali kwenye koma kama hizi, ndio ni haraka kupokelewa. Lakini ukikosea, basi unaweza kuja kuoteshwa mambo makubwa, ikabidi uchinje ng'ombe ama mbuzi kwa kupawa adhabu na wale waliotangulia. Kwa hivyo tunaheshimu sana hizi koma zetu za Kimijikenda. Siku hizi mambo yamebadilika, lakini zamani zetu ilikuwa wewe ukitaka msichana uoe, kwanza huwezi kwenda kwa msichana, unaenda unaagizia wazazi wako, mji wa fulani nimempenda msichana fulani, ama mzazi wako akwambie wewe utaenda mji fulani, tumependezewa na msichana huyo awe mkazana mwana wetu. Kwa hivyo msichana unachaguliwa na babako na mamako, na hiyo msichana kule kwao atake asitake lazima uozwe wewe, maanake wazee wamependana, sio nyinyi mtongozani. Wafanya kuambiwa tu fulani, bibi yako huyo shaletwa nyumbani, kilola kipusa kirembo, matiti wazi, kibao kabisa. Kwa hivyo kisichana kama kile basi ndio kinapendezewa kuwa mkaza mwana wa mji ule. Maana ya mahando yale yalikuwa zamani zetu yana heshima sana, si kama wakati huu. Mwanamke akivaa hando na akiachilia matiti wazi, basi anaonekana yeye basi ndio bingwa kabisa kina mama. Lakini siku hizi watu wameanza kuvaa masidiria ambapo hata mvua hainyeshi kwa sababu ya vituko vya siku hizi.
Lakini zamani zetu sisi kina mama alikuwa anaweza tembea matiti wazi mpaka Mwembe Tayari, anafika hata Ukunda na hando peke yake. Na huko amejitweka mzigo wa mahindi ama mzigo wa unga, na bwanako anaenda kwa mkuu kwa majirani.
Kwa wengi, tunapotajiwa Ugiriama, picha tunayochora akilini ni mtindo wao mzuri wa densi na sketi wanazovaa wakati wa densi ambazo ni hando na bandika. Kwa utaratibu na ustadi, Bibi Kadzo na wenzake wananivisha hando wakinitayarisha kunengua kiuno kwa ngoma ya mbumbumbu, huku wakinieleza jinsi hando hiyo na bandika hutengezwa.
Waenda kununua dukani, waja kuipasua, ndo waifua, alafu ndo waipiga na kinu, waipiga na kinu mpaka inakuwa laini, alafu ndo unasuka, ndo unavaa. Bandika nalo ni leso kama hii.
Mtazamaji, kwa tamaa yangu nami nimetikisa kiuno kiasi na akina mama wenzangu kutoka Mijikenda, na bila shaka densi hii ni ya kuchosha sana, na hii ni densi ambayo akina mama hawa na wazee hawa wanafanya kila siku masaa 3 hadi mwisho wa sherehe hii. Niwe radhi kiasi, naona mtu wa maji anapita pale, wacha ni pate tone la maji angalau nikatuliza kiu yangu. Baadhi ya makabila mengine kama Masai na Kikuyu pia wamefika Mombasa kufanya mambo katika sherehe ya kitaifa ya kitamaduni katika bustani la Mama Ngina hapa Mombasa. Winnie Wandera, Pwani TV, habari za Mombasa.